Yeah, hello guys. Ni hapa tu mimi tu. So nilikuwa napitia pitia mambo na mneti kidogo hapa na pale. Niko na Eric Omondi amesema Friday watu wavae mask. Tukijaribu kucelebrate na kuona mtu wetu Eli Joshua mwenye alishutiwa the other day, which was yesterday, na Karao, this mask seller. So hiyo idea iko best. So kesho, the day after tomorrow, tujitokeze kwa wingi tuvae mask. Mi nitadunga zangu kaa tatu hivi. Vaa tu mask tunakuwa tu serious, si leo kujua. Ukiona karao, we vaa tu mask yako. Tembea mtaa pale ukiwa unaenda job, we tembea ukiwa hata unapika, maybe unafanya kwa hoteli. Moshi inakuanga mingi, we bava dunga tu mask. Usiogope kudunga mask. Msione hii kitu ni ati maybe ni kitu ingine negative. Hii kitu ni best. It's high time now, maybe unaona tu Kenya iko independent but ni kama ndo tu tunafightia our freedom. Hii government Ruto alitu promise vitu most. Until now tunaona tu vitu zingine zenye hata ni opposite ya vitu zenye alikuwa anasema. So me personally I'm hurted. Haijanibamba sana. The other day tunajaribu kutafuta haki ya Ojwang, ndio tena ingine katikati ya fighting mwingine pia ndo huyo washamuumiza. Ni vizuri Mungu tu ndo alimjalia hajakufa, but above all tumweke tu kwa maombi na tuweke our nchi pia in prayers. But to the leaders, sana sana penye inafaa muwachunguze sana ni hao makarao. Sijui makarao wanafundishwa nini ama hao ndo wako petty sana, wanalipwa then wanaanza kuingiza hizi vitu zingine zenye hazifai. Hmm. Juu mi nashangaa we polisi, si unajua polisi, mi even I have brothers who are karao na I don't think kama wana behave hivyo ama wanakuanga na nini inafanyika na makarao. Makarao si nyinyi pia mnatumia tu damu kaa sisi ama which? Mbona msitumie akili? Mtu akikwambia uende uue, shoot to kill, mbona usiseme no? Juu huyu unaenda kuua mtu mwenye ni kama wewe tu. Hmm? Wewe hebu imagine kama ungekuwa karao alafu uliwe. Si at least think twice before you give a yes. Hmm? Na hakuna kitu yenye yani siwezi sema ati pesa is more important than maisha ya mtu. How about tuseme no, then ukame ukuje online utuambie okay, mimi naye nilisema no, au watu walikuwa wanataka kunipea hii amount, nikasema no. Na utuambie maisha yako venye iko. Watu watajitokeza wakuchangie vitu, utapata domo hata kushinda yenye ulikuwa umepewa. Jaribu kucontrol tempers zenyu chia pia nyinyi makarao. Si tumejaribu kubehave, tuna fight. Vita si yetu, ni yetu sisi sote, hadi nyinyi. Mafuta ikipanda imepandia kila mtu. Hakuna ati utaenda ununue, kuna duka ya makarao, kuna duka ya sijui the civilians. Kama fuel iko juu iko 180 ni 180 kila mahali. Tukipigana hii kitu ishuke, inashukia kila mtu, everybody will benefit. So inafaa mtu support. Hmm? Inafaa mtu support. Ukiona penye hatuendi vizuri, mnasema tu hapa na muendi vizuri, muifanyini hivi. Then tuna change. Lakini hii mambo na ku unalive people is not making any sense. Si poa kabisa. Mimi sijabambikia hiyo story. Na hiyo Friday mimi nitajitokeza hapa kwangu na mask yangu polite sana. Hmm? Niende kwa street. Government mjaribu kuharakisha hiyo story ya Ojwang, tujue na kina nani walifanya story kaa hiyo. Juu sasa unaona ukiangalia hii kitu yote tu mambo na karao, yani hii mambo na security, security yetu iko very down. Security yetu ndo wanatuua, mtu anakufa kwa police station. What the fuck? Hmm? Place unafaa ukue, ukiwa huko inafaa tunalala vizuri kushinda venye unaweza lala kwako, juu unajua kuna security pale. But saizi Kenya ni place ukipelekwa police station hiyo usiku ulali, unakaa tu macho unachunguza nini itakuja next, hujui nini iko next.
Hujui kama utakuwa uhai kesho ama hata food yenye unakula maybe unaweza think twice. Huwezi kula ukiwa huko juu maybe they can even poison you. Why should they do all this? We have a lot of questions tunajiuliza. So kota jaribu mfanye hizo story teketeke. Na watu sijui mfanyiwe nini, mambo na kushikwa nayo mimi sioni kama italeta shangwe. Kama ulipatikana tumeua jua, sijui mfanyiwe nini. Sijui uletwe kufanyiwe mob justice kwanza ndio ufungwe. Alafu tu huu karao mwenye ameua Eli Joshua. Huu karao naye hukufanya best. Nimejaribu kuangalia, nimepitia pitia pale TikTok, we si mtu mwenye umekomaa sana. We ni kaa Gen Z hivi. Maybe ukienda unaelekea huko millennials. Mbona ufanye hivyo? Ni ngapi walikupea tukurudishie? Na hata saizi tukikurudishia mmoja ndio yako huko, anaumia. Anaenda kutoka huko akiwa mlemavu. Maybe akili itakuwa inarukaruka. Atatoka huko na ugonjwa ingine yenye hata tujui ni gani. Hamfanyi best. Mimi sijabambika sana. Thank you.